Yes, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena kwenye ulimwengu wa technology kwa Kiswahili. Na leo nataka nikwambie kitu kutoka kwenye mtandao wa Tigo, ni kuhusu TIGOPESA. Wala usishtuke sana, sio jambo baya, ni jambo zuri sana ambalo hata kwangu mimi nimelipenda sana. Na hii ni baada ya kupita-pita kwenye ile menu ya TIGOPESA, nyota 150 nyota 01 reli, nikitaka kujaribu kugundua baadhi ya mambo, ndio nikakutana na hiki kitu. Kwangu ni kitu ambacho nimekipenda sana. E bana, karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Waambie washikaji zako kwamba Tanzania yupo mtu ambaye anakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, anaitwa Snash. E bwana, ukiingia katika ile menu ya TIGOPESA ambayo ni nyota 150 nyota 01 reli, itakwambia pale juu TIGOPESA, namba 1 tuma pesa, namba 2 vocha na vifurushi, namba 3 kutoa pesa, namba 4 lipa bili, namba 5 lipa kwa simu, namba 6 jihudumie, namba 7 huduma za kifedha, namba 8 language, namba 9 offer. Ukiingia sasa katika namba 1 pale tuma pesa, ukiingia katika tuma pesa itakwambia tuma kwenda namba 1 kwa namba ya simu, namba 2 tuma na ya kutolea, namba 3 tuma mitandao mingine. Sasa of course unajua ya kwamba ukiingia namba 3 ni kama unataka kumtumia mtu wa mtandao mwingine. Let's say unataka kumtumia mtu wa Airtel namba 1, namba 2 Zantel, namba 3 M-Pesa, namba 4 T-Pesa, namba 5 Halo Pesa. Kwa hiyo kama unataka kumtumia hela mtu wa Vodacom unaingia namba 3 ambayo ni M-Pesa, namba 1 pale ni Airtel. Of course tunajua hivyo. Lakini sasa kitu ambacho mimi nimekipenda bwana katika hii menu ya TIGOPESA, ukiingia namba 1 pale tuma pesa, kwenye ile sehemu ya namba 1 ambayo ni kwa namba ya simu, tumezoea kwamba pale ni sehemu ambayo unatuma mtu wa Tigo peke yake. Yaani kama unataka kumtumia mtu wa Tigo kutoka TIGOPESA kwenda kwenye TIGOPESA ndo tunaingia namba 1. Sasa kitu ambacho mimi nimekipenda ni kwa sababu hata kama ukiwa unaingiza namba ambayo sio ya TIGOPESA, let's say hapa mimi naingiza namba yangu ya M-Pesa hii hapa. Ukiingiza namba ya M-Pesa kwenye TIGOPESA moja kwa moja kwenye ile namba 1 ambayo ni tuma kwa namba ya simu, ukaweka kiasi, tuchukulie mfano labda shilingi 2000 hapa. Ukituma moja kwa moja itaenda na itatambua kwamba hiyo namba ni ya M-Pesa, pasipo kwenda kwenye namba 3 tuma kwenye mitandao mingine. Kwa hiyo moja kwa moja natambua kabisa kwamba hii namba ni namba ya M-Pesa, na sio kwa M-Pesa peke yake, hata kama utaweka namba ya Halotel moja kwa moja itatambua kwamba hii ni namba ya Halopesa. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuweka tu namba yako ya siri pale and then una confirm huyo muamala. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. Of course hiki ni kitu pia ambacho nilikiona katika sim banking ya CRDB, ile application yao. Ukiingia katika sehemu ya kutuma pesa pale kwenye mitandao ya simu, wewe wala uchagui mtandao gani, wewe unaweka tu namba moja kwa moja and then system yenyewe automatic inatambua kama hii namba ni namba ya Vodacom ama ya Tigo ama ni ya Halotel ama ya Zantel. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana katika TIGOPESA. E bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya update ya habari zangu. Ni check kwenye Instagram natumia /tz. Usisahau Twitter ni /tz_, TikTok nipo pia /tz. Bana, asante sana.